ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Na hakika tulimtuma Nuhu kwa watu wake, akasema enyi watu wangu, muabuduni Mwenyezi Mungu. Nyinyi hamna Mungu asiyekuwa yeye. Basi je, hamuogopi?
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
Walisema wale wakuu waliokufuru katika watu wake, huyu si chochote ila ni mtu tu kama nyinyi. Anataka kujipa ubora juu yenu. Na lau kuwa Mwenyezi Mungu amependa, basi yakini angeliteremsha malaika. Hatukusikia haya kwa baba zetu wa zamani.
إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين.
Huyu si lolote ila ni mtu mwenye wazimu. Basi mgojeeni tu kwa muda.
قال رب انصرني بما كذبون.
Akasema, Mola wangu mlezi, ninusuru kwa kuwa wamenikanusha.
فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا وفارت النور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Tukampa wahi, unda jahazi mbele ya macho yetu na uongozi wetu. Basi itapofika amri yetu na ikafurika tanuri, hapo waingize ndani yake wa kila namna dume na jike na ahali zako, isipokuwa yule ambaye katika wao juu yake imekwisha tangulia kauli. Wala usinitajie hao waliodhulumu, kwani hao bila shaka watazamishwa.
فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين.
Basi utakapotulia wewe na walio pamoja nawe humo merikebuni, sema alhamdulillah, sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu aliyetuokoa na watu madhalim.
وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين.
Nasema, Mola wangu mlezi, niteremshe mteremsho wenye baraka, na wewe ni mbora wa wateremshaji.
إن في ذلك لآيات وإن كنا لمبتلين.
Hakika katika hayo yapo mazingatio, na kwa yakini sisi ni wenye kuwafanyia mtihani.
ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
Kisha baada yao tukaanzisha kizazi kingine.
فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Tukawapelekea mtume miongoni mwao kuwaambia, muabuduni Mwenyezi Mungu, hamna Mungu asiyekuwa yeye. Je, hamuogopi?
الله أكبر الله أكبر لا
Katika visa vya watu wa kale pana mazingatio kwa ajili yenu mpate kuamini. Basi sisi tulimtuma Nuhu kwa watu wake, naye akawaambia, enyi watu wangu, muabuduni Mwenyezi Mungu pekee, kwani nyinyi hamna anastahiki kuabudiwa asiyekuwa yeye. Hamuogopi adhabu yake na kuondoka neema zake mkimuasi. Wakubwa wa kaumu yake waliokufuru, wakiukanya wito wake na wakizuia watu wasimfuate, walisema, hapana ikhtilafu yoyote baina ya Nuhu na nyinyi, kwani yeye ni mtu kama nyinyi, lakini anataka kujipa ubora juu yenu kwa huu wito wake. Na lau kuwa wapo mitume wanaotoka kwa Mwenyezi Mungu kama anavyodai yeye, basi angewaletea malaika. Sisi hatukupata kusikia wito huu katika taarikhi za baba zetu waliotangulia, wala kutumwa binadamu kuwa ni mtume. Huyu si chochote ila ni mtu mwenye wazimu, na kwa hivyo wakasema, ngojeni na mstahamilieni mpaka ukashifike wazimu wake au kufike kuangamia kwake. Nuhu akamuomba Mola wake mlezi baada ya kukata tamaa kuamini kwao, akasema, ewe Mola wangu mlezi, ninusuru nao na watie adabu kwa sababu ya kukadhibisha kwao wito wangu. Tukamwambia kwa njia ya ufunuo, yani wahi, unda jahazi, nawe utalindwa na uangalizi wetu. Shari yao haitokupata, nasi tutakuongoza katika kazi yako. Na ikifikiria miadi ya kuadhibu na ukaona tanuri na foka maji kwa amri yetu, basi waingize katika jahazi katika kila namna ya viumbe vilivyo hai, dume na jike. Na waingize ahali zako isipokuwa waliokwisha thibitika adhabu yao kwa kukosa kwa imani. Wala usiniombe kuokoa wale waliodhulumu nafsi zao na wakawadhulumu na wengineo kwa ukafiri na waasi. Kwani mimi nimewahukumia kuwazamisha kwa sababu ya dhulma yao ya ushirikina na waasi. Tukampa wahi, unda jahazi mbele ya macho yetu na uongozi wetu. Basi itapofika amri yetu na ikafurika tanuri, hapo waingize ndani yake wa kila namna dume na jike na ahali zako, isipokuwa yule ambaye katika wao juu yake imekwisha tangulia kauli. Wala usinitajie hao waliodhulumu, kwani hao bila shaka watazamishwa. Hakika haya maelezo ya tofani lililotokea, ijapokuwa ni kwa mukhtasari tu katika hizi aya tukufu, kwa mwenye akili ya kuzingatia yana maana na mambo ya hakika mengi ya kielimu ambayo yanapitia watu wengi. Na tanuri kwa lugha ni jiko la kuchomea mikate, au pia ni uso wa ardhi na kila chenye kutimbuka maji na kila penye mkusanyiko wa maji. Na si wepesi kusema kwa yakini tarehe ya hiyo tofani, kwani zilitokea tofani nyingi zama za kale kama katika Babilonia, bara Hindi na Amerika. Na zipo baadhi ya hadithi za kienyeji mbalimbali zinazotaja habari za tofani. Lakini haielekei kuwa hadithi hizo ndio zimehusu hii tofani kubwa au tofani ya Nuhu. Uchunguzi umethibitisha na pia zimeonekana tofani nyingi ulimwenguni. Na tofani ya mwisho ya ulimwengu mzima ilikuwa sababu yake ni kumalizika kipindi cha barafu cha mwisho na kuyayuka barafu nyingi ya kaskazini kabisa na kusini kabisa kwa dunia. Na sisi hatujui kwa yakini lini mizani iligeuka na tanuri ikafurika, yani uso wa ardhi, kwa kupanda kwa ghafla kwa hiyo na kuyayuka barafu hata yakapanda juu maji ya bahari na ya kumwagika maji. Yafaa kutaja kuwa kuyayuka barafu ya zama za barafu za mwisho kulileta hali ya hewa yenye mvua nyingi sana katika sehemu za dunia zilio mbali na huko kaskazini na kusini kabisa kwa ulimwengu, kama vile katika bahari ya kati, yani Mediterranean. Kwa vyovyote vile ilivyo, inakubalika kuwa hatuna ushahidi wa kuweza kusema lini hasa zilikuwa hizo zama za Nuhu na kaumu yake. Yaliyo dhahiri kuwa yote hayo ni miujiza ya Mwenyezi Mungu. Na katika miujiza ni kuwa Nuhu aliwanasihi watu wake na akawaonya na ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu akafunua kuwa atawazamisha ikiwa hawakutengenea. Na tena akamfunulia aunde merikebu, kisha ikaja amri ya Mwenyezi Mungu, na mizani ikapinduka, na tanuri ikafurika, Ikamiminika mvua kuthibitisha aliyosema Mwenyezi Mungu kumwambia Nuhu ya kwamba Mwenyezi Mungu anajua kuwa hatuamini mtu katika kaumu yake baada ya wale waliokwisha amini. Na ukisha panda na ukatua wewe na walio pamoja nawe katika jahazi hiyo, basi sema kwa kumshukuru Mola wako mlezi, alhamdulillah. Sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu ambaye ndiye aliyetuokoa na shari ya watu makafiri walioasi. Na useme, ewe Mola mlezi, nijalie nishuke mashukio yenye baraka, pahala pazuri pa kukaa wakati wa kuteremka nchi kavu. Na ulitunikia amani hapo, kwani ni wewe tu peke yako unayeweza kututeremsha pahala paheri na amani na salama. Hakika katika kisa hichi yapo mazingatio na mawaidha mengi, na hakika sisi tunawajaribu, yani tunawapa mtihani waja wetu wa kheri na shari. Na ndani ya nafsi zao wana utayarisho wa yote hayo. Tena baada ya kaumu ya Nuhu tukaumba namna ya watu wengine na wao ni Adi. Tukawapelekea Hud, naye ni katika wao, tukawaambia kwa ulimi wake, mwabuduni Mwenyezi Mungu peke yake, kwani nyinyi hamna Mungu anayestahili kuabudiwa sio kuwa yeye, ni yeye peke yake anayefahamu muogope. Basi je, mmeihofu adhabu yake mkimuasi?